Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana, nadhani yanaendelea kwenye familia yako unayajua, na mimi siamini kama nina mambo mengi ya kuzungumza na wewe kwa sasa, kwa sababu kwenye upande wa mziki ni kama mfalme mwenyewe ame switch off hivi. Yuko sana huko kwenye upande wa media ndio ambako amewekeza nguvu sana. Vipi, una enjoy namna anavyofanya kwenye media Alikiba?
Ya, na enjoy sio kidogo, na enjoy sana. Kwa sababu kwa sasa hivi hili jambo ndo tuko busy nalo. Hili jambo mpaka lifanikiwe, mpaka lifike. Sasa kwamba bwana sasa hivi tuna vijana endeleeni, sasa mimi nifanye mambo yangu. Na nimefurahi sana mfalme amefungua media Crown FM, Crown TV, ametuheshimisha kwa kweli.
Ameheshimisha.
Na mimi nilikwambia Mino, mfalme ukisikia anasema jambo liko mbioni kufanya. Sisi hatuna tantalila. Umeelewa eh? Na kweli siku tatu mbele likafanyika lile jambo. Watu wakakana, wakasema bwana, si mimi sikusema hivyo, nilisema lifunguliwe kwa jina Alikiba. Hauwezi ukahusishwa na mambo ya Crown kama hauna vinasaba na ufalme. Crown inahusu familia za kifalme. Na ndio maana mimi unaposema mwana wa mfalme kabisa ninahusika katika ufalme ya King.
Kwa hiyo na wewe pia ni familia pale.
No matter A from Tanzania, Alikiba.
Kwa hiyo pia ni familia pale kwenye Crown.
Sana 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 sana.
Eh?
Na yani na mimi kwanza nilivyosikia lile jambo limefanikiwa baada ya kuzungumza, yani baada ya kuzungumza siku tatu zilizopita, siku ya tatu yake limefanikiwa, limefunguliwa. Nilipata heshima kubwa, na kuna watu ambao wanatufuatilia walianza kunipigia simu, wengine nikikutana nao kuniuliza redio inaanza lini na inapatikana kwa frequency gani. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mimi nikawa naelekeza na watu sasa hivi wana enjoy burudani ambazo zinafanyika katika ile media ya Crown FM, na mimi nikiwa mmoja wapo, niko kwenye daladala na enjoy, niko kwenye daladala, niko kwenye bodaboda, watu wanakula mangoma, ngoma zinapigwa kwa utaratibu wa kueleweka.
Lakini watu wengi wanajiuliza mbona vipindi bado, vipindi lini? Maana ni muda sasa umepita, media imetambulishwa tayari na tunaona waandishi wa habari wakubwa wazuri tu wanatambulishwa pale, lakini vipindi bado. Sasa shida ni?
Hamna shida, ni wakati.
Yeah.
Kila jambo linakwenda kwa wakati, kwa sababu sisi hatuanzii juu ili tuporomoke tuje chini. Tunaanza chini, tunakwenda kwa kasi ya ajabu kwenda juu. Maana yake tukishakwenda hivi taratibu mpaka pale juu, tukakamilisha kila jambo liko fresh, kutushusha pale itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
Lakini tunajua kaka kwamba speed ya Wasafi FM Clouds sio poa. Vipi, unaonaje kweli? Hayo matawi mtafanikiwa kutimba?
Sasa nakwambiaje? Sisi pale tunavuka katika ile speed, na ninaamini baada ya Crown FM kukamilisha kila kitu katika jiji la Dar es Salaam, hao Wasafi inawezekana redio yao wakaichukua au media yao wakahamisha, wakaenda kutafuta makazi Bigwa au Mwalusembe, kuikimbia Crown.
Sasa wanaikimbiaje she?
Sio za kibabe. Kwa sababu mtu ukiona umwezi unafanyaje? Tunasalimisha maisha yako.
Sasa siwezekana nani kaka?
Ndugu yangu, mfalme miaka mingapi? Watu wanalala makaburini, watu wanachinja ng'ombe, watu wanalipa watu pesa kwa mtukane mfalme, wanalipa wanawake pesa wakamdhalilishe mfalme. Oh, mimi nililala naye. Mimi awamu ya mwisho kabisa, awamu ya mwisho kusikia skendo za mfalme kuhusu wanawake ilikuwa ni mwaka, sikumbuki ni mwaka gani ule, lakini ni muda kidogo. Wakati ule kulikuwa na skendo za huyu alikuwa mheshimiwa, sasa hivi ni mheshimiwa sasa hivi yuko umeelewa?
Okay. Nimekupata. Ndio.
Pale ndo nilisikia bwana mfalme leo, mfalme leo, lakini baada mfalme kujitambua sasa hivi au waliopo wengine wanatuchafua tu.
Kwa kipindi kile pia mfalme kipindi kile alikuwa hajajitambua vizuri.
Mfalme pale ilikuwa bado. Na hata mwenyewe ukienda kumuuliza sasa hivi atakwambia kweli kipindi kile ilikuwa sijawa matured.
Kiwembe.
Lakini sasa hivi mfalme anafanya mambo yake kwa kuzingatia misingi bora na misingi imara ambayo yeye mwenyewe hatetereki, alafu hasababishi madhara kwa watu wengine.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Hatetereki, alafu hasababishi madhara kwa watu wengine.
Mm. Kwa watu wengine.
Kwa sababu leo hii watu wanakuja, unatangaza kwamba oh, hadharani mwanamke ndio ilikuwa mwanamke wangu toka enzi zile za kamwambie.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Juzi umetutangazia unamuoa Zuchu. Huyu akamwambia alikuwa wapi?
Ah, lakini si ndo anatoa story kwamba mjue ametokea wapi?
Ushamba. Ndio huo ushamba tunaosema.
Ah, lazima lakini mwana mfalme, sometimes natakiwa ushukuru maisha ambayo umepitia, yule pale ndo kamfanya yeye mpaka ametoboa.
Yaani
Sasa kwa nini asimpe heshima zake?
alikuwa alisafiri.
Labda walikuwa hawajaonana siku ile akamuona pale kwenye show.
Alikufa akafufuka. Haiwezekani.
Mm.
Hakuna, mimi kila siku nakwambia kulikuwa hakuna jambo la kuzungumzika, watu wakalifuatilia.
Mm. Mm.
Ikabidi yafanyike na mambo. Na mimi kuna siku nilikwambia Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Yaani yeye alikuwa analeta tu geresha tu, na mimi nilishasema kwenye media hii ni geresha tu, hawezi kumuoa Zuchu, na leo nasema tena.
Eh. Eh. Hawezi kumuoa Zuchu.
Japokuwa ameachana, hawezi kumuoa Zuchu.
Kwa nini asimuoe wakati Zuchu binti mzuri tu?
Hata hawezi. Hawezi.
Mm.
Hawezi.
Okay.
Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Kwa nini?
Hawezi. Nitafute nikwambie kwa nini. Na sio yeye tu. Sio Zuchu tu.
Watazamaji pia wanatamani kujua why wewe unasema kwamba hawezi, hawezi.
Nasemaje?
Sasa kwa nini unang'ang'ania kwamba Diamond hawezi wakati anampenda?
Diamond hawezi kumuoa Zuchu, wala huyo anayesema anampenda hamwezi kumuoa.
Eh. Kwa hiyo Diamond hawezi kuoa.
Mimi nasemaje? Kwa dada zetu hapa, majirani zetu,
Eh. Eh.
wakiwa na mahusiano na Diamond, wakawe na mahusiano kufurahisha nafsi zao, lakini wasiseme kwamba eti nitapata ndoa.
Eh. Eh. Eh.
Never.
Bado anajipanga lakini.
Basi tumpange. Kama hawezi kujipanga tumpange, maana muda unapita.
Mbona msanii wako yeye hajaoa kaka?
Nani?
Si tumesikia ndoa imekufa, stories zimekuwa hivyo kwamba ndoa imekufa na nini?
Leo hii anakuja mtu anasema waliowahi kuoa au waliowahi kuwa na ndoa au anayejua ladha ya ndoa anyoshe kidole juu.
Mm.
Mfalme anyoshe. Diamond atanyosha?
Atanyosha. Eh?
Diamond ananyosha?
Salimuaga Zari kaka.
Asubutu. Lini? Labda sikuwepo katika dunia hii. Lini?
Si tulionaga ndoa za mkeka zile na nini?
Ah, ndoa za mkeka.
Eh.
Utakula hapa. Ukichoka nenda.
Okay. Ah, okay, tuzungumzie eh?
Ndoa za mkeka ukichoka nenda.
Mimi natamani turudi kwanza kwenye point ya Crown kule. Turudi kwenye Crown.
Yes. Yeah.
Sasa tunaona ameanza kutambulisha waandishi wa habari na hajaanza leo, ni muda sasa hivi, na ni mwezi wa pili sasa hivi anatambulisha waandishi wa habari ambao anatumikia Crown.
Yeah. Yeah.
Juzi kamtambulisha hadi Mwijaku.
Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsema Mwijaku mara kwa mara ni wewe hapo. Kila wakati tukifanya interview na wewe umekuwa mtu ambaye uko tofauti sana na Mwijaku.
Ndio.
Upendi lifestyle ya Mwijaku. Kama ulivyosema hapo mwanzoni kwamba wewe ni mwanafamilia wa pale ufalmeni, na sasa hivi Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wamechukuliwa kuifanyia kazi Crown Media. Vipi, ulipokeaje utambulisho wa Mwijaku, na unahisi je, ataongeza kitu Crown au atapunguza?
Kwanza kabisa ni kweli hilo ulilolisema, mimi nilikuwa sipendezi na zile tabia za Mwijaku. Sio Mwijaku tu, hata Baba Levo. Na mimi ndio maana nilikuwa nakwambia kuanzia Baba Levo na Mwijaku hawa ni ombaomba. Matonya. Wale ni ombaomba. Na ndio maana hawatakuwa na muhimili wowote wa maisha kusema kwamba leo Mwijaku yuko hivi atakuwa hivyo. Leo Baba Levo yuko hivi atakuwa hivyo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Maanake hata mimi leo hapa, kesho nikiingia hapa studioni na Mwijaku pembeni na Baba Levo pembeni, wananisifia mimi, wala usishangae. Sijui unanielewa? Lakini mfalme ni mtu makini sana.
Mm.
Ameshaona, ameshakaa na watu wake, akaona Mwijaku inawezekana anafanya vile, kuna sehemu anakwama, hafanyi kwa kutaka, au labda pengine kuna mtu anashawishiwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa karibu na mfalme.
Mm. Mm.
Ngoja tumchukue Mwijaku ili tujue siri nyingi na mambo mengi ambayo sisi yanatukwamisha kumwangusha nani?
Mm.
Mfalme. Kwa bahati mbaya inawezekana hajapatikana hayo, kwa sababu mfalme kama unavyomuelewa sio mtu sana wa kusema ile kwamba eti ukaa pale utakuta kwamba hamna.
Mm.
Kwa hiyo Mwijaku kama amerudi, mimi na sasa hivi nampokea kwa mikono miwili, ila ninachosema kwamba Kwa sababu tunamfahamu, tuishi nayo kwa akili.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza, mfalme aishi naye kwa akili.
Mm.
Amerudi, amemsafisha. Na ukiangalia ile video ya utambulisho, ni kama mtu ambaye alikuwa katika shida shida fulani hivi, ni kama mtu ambaye alikuwa katika hali sintofahamu fulani hivi.
Mm. Mm.
Baada ya kukutana na mfalme akapewa funguo ya gari, kama ni mtu ambaye alikuwa hajui kesho yake, hajui jioni yake, haijui kesho kutwa yake, hajui baadaye yake, au haijui asubuhi yake, na kama ni asubuhi haijui jioni yake.
Mm. Mm. Mm.
Alivyokutana na mfalme akaanza kuona mwanga wa maisha yake, si ndio? Ndio inavyoonyesha.
Mm.
Kama ameona mwanga wa maisha yake, amesafishwa. Kwa hiyo zile roho za tamaa tamaa na roho za kinafiki, roho za kushawishika shawishika, aache afanye kazi, aendeshe maisha yake, kwa sababu amechagua kazi ya uchawa.
Mm.
Na ndio maana watu wengi wananifananisha kusema kwamba wewe umekuwa chawa wa Alikiba, lakini vipi Alikiba nakufahamu? Mimi sio chawa wa Alikiba. Watu hawafahamu. Mimi sio chawa wa Alikiba.
Wanakuita chawa.
Mimi sio chawa.
Mm.
Mimi ni shabiki wa, tena sio Alikiba. Mimi ni shabiki wa mfalme King Kiba.
Mhm. Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Sio chawa. Chawa ni kama Baba Levo. Tena sema Baba Levo ametoka kwenye uchawa, ni omba omba.
Mhm.
Chawa ni Mwijaku. Bosi, bwana hivi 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 hivi, kuna jambo zuri hivi liko hivi liko hivi liko hivi, wala ndio chawa.
Mm.
Na bwana bosi anatoka hadharani, bwana bosi, bwana leo unajua leo kala nini? Sasa mimi ni mtu ambaye nafanya kazi zangu huko mtaani, naishi maisha yangu, lakini namfuatilia mfalme.
Mm. Okay.
Nikipata jambo zuri, nikiulizwa nalisifia, nalipongeza. Jambo baya nasema hili sijakubaliana nalo.
Hivi mwanamfalme, huoni kwamba hichi kitendo cha Alikiba kuchukua watangazaji au waandishi kutoka kwenye media zingine kitamkosti kesho? Kwa sababu kama tunavyojua Diamond labda tushawahi kuona wakifanyiana vitu vya namna hiyo yeye na Majizo, kwamba walichukua mtangazaji wake na yeye akalipiza na yeye akachukua pia wawili. Huoni kama hilo pia linaweza kutokea kwa Crown, kwamba Alikiba kashachukua baadhi ya waandishi kutoka Wasafi, kachukua wengine kutoka pale East Africa Television, kachukua kutoka labda Clouds? Huoni kesho labda hawa pia matajiri wa hizi media wanaweza wakaamua okay, na sisi tuibomoe, ngoja tuongeze dau tuwachukua wale ambao wanawategemea?
Ya, ngoja nikwambie kitu kimoja Mino.
Mm.
Kama mtu roho yako itakuwa ya wivu wa maendeleo, basi hili utalichukia.
Mm. Mhm.
Lakini roho yako kama inataka maendeleo na sio ya kwako wewe na ya wenzio pia, hautoweza kuchukia, kwa sababu anapochukuliwa na mfalme haendi kulipwa pesa kutoka mfukoni kwako wewe, anakwenda kuongezewa au anakwenda kuongeza, kuna kitu anakwenda kukiongeza katika maisha yake.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Alafu isitoshe wewe kama unaweza muongeze pesa abakie.
Mm. Mhm. Mm.
Watu wote tunafanya kazi kwa sababu ya maisha yetu yawe mazuri.
Mhm.
Ukipata sehemu ambayo unalipwa zaidi, mkakubaliana vizuri, wewe mwenyewe ukaridhia, unakwenda.
Mhm. Mm. Mhm. Okay, kwa hiyo unataka kuniambia leo kwamba pia mwandishi yoyote wa Crown akipata dau kubwa wa Clouds akahitajika kusepa, akiondoka wewe una noma?
Siwezi kumchukia kwa sababu sina wivu wa maendeleo, sina wivu wa roho mbaya.
Mm. Mhm.
Anatafuta maisha, si unaelewa?
Mm.
Na kwenye maisha, mimi leo naweza kufanya kazi na wewe Mino, bwana mfalme, mimi nataka tufanye kazi, tukakubaliana, tukaingia mkataba, ukanilipa shilingi 20,000.
Mm. Mm.
Kuna mtu akaona mimi na kitu, akaja akataka mimi kunilipa 50,000.
Mm. Mm.
Nitakuja kwako Mino, mimi bwana nafanya kazi na wewe. Kuna mtu kaja anataka nilipe 50,000.
Mm. Mm.
Je, wewe utaweza kumudu hizo gharama au la unaweza kuniongeza kidogo katika hicho unachonipa?
Mm.
Wewe ukasema mimi siwezi. Mimi nikiondoka, wewe ukinichukia mimi, basi wewe utakuwa na roho mbaya.
Sawa sawa.
Kwa sababu kesho na kesho kutwa nikiondoka kwa wema, kesho na kesho kutwa mimi nitarudi.
Mm.
Haya ndio mambo ambayo yalitokea mwanzo kati ya Diamond na Harmonize. Kwa sababu kwenye maisha kuna watu wewe unasaidiwa.
Mm.
Ukishasaidiwa, maana yake kuna siku utakuja utajiweza, yani unajimudu.
Sawa. Mm.
Na wewe kama umejimudu kwa kukumbuka kwamba mimi nilisaidiwa, nataka niwasaidie na wenzangu ili na wao yani kurudisha katika jamii.
Mhm. Mm. Sawa. Sawa.
Sasa inapofika kipindi wewe ukishasema bwana, mimi nataka niondoke hapa, nishajiweza sasa hivi nataka nikaendeshe maisha yangu mimi kama mimi, wewe tayari unaonekana huna heshima.
Mm.
Hiyo ni roho mbaya. Sijui unaelewa?
Ndio.
Kwa sababu maisha Leo wewe Mino, kabla wewe kuanzisha hii studio ya kwako, kabla wewe kufanya hichi, kuna watu walianza kufanya hichi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kabla nchi hii kuingia katika ulimwengu wa digital, kuna watu walianzisha huko duniani mambo ya digital.
Sawa sawa.
Ndipo wakaja kutufikishia sisi. Kama wale wangekuwa na roho ya kusema kwamba hapana, hichi tulichokianzisha kiishie kwetu, leo tungekuwa tunaishi maisha gani katika nchi yetu?
Ishie kwetu. Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba mfalme anachokifanya na kiappreciate na unga mkono 800% kiendelee kufanyika kwa kuzingatia misingi ya ajira. Sijui unaelewa?
Mm.
Serikali yetu inapiga kelele kuhusu watu kujiajiri, kuhusu watu kuhusu uwekezaji, kuhusu watu kuwapa ajira, kutafuta ajira.
Mm.
Ajira zinapatikana, watu wanapewa ajira, wewe unachukia kwa nini? Kama mtu anakuja katika hali ya ugomvi unaweza kuchukia, lakini katika hali ya usalama anakaa na mtu pembeni anaongea naye.
Mm.
Kwa tunaona hapa Maulidi Kitenge, sisi tumemuona. Alitoka ITV na Radio 1 akaenda EFM, akatoka EFM akaenda Wasafi, ametoka Wasafi akarudi EFM, ametoka EFM amekwenda leo yuko Wasafi.
Ndio safi.
Maisha yanaendelea.
Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Maisha yanaendelea. Hakuna ugomvi. Ni kazi tu, ni milolongo ya kazi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hilo mfalme analifanya, siwezi kuchukia, na ninachosema kwa sababu sio kama kwa sababu mfuko unaruhusu.
Okay.
Mfuko unaruhusu. Kuna watu nikiwaambia kwamba masuala imtee mfuko wa shati tu, wanajiuliza bilioni 500 au milioni 500 kwa mfuko wa shati.
Mm.
Sio unaposema mfuko wa shati kwamba hela umtafute mfalme leo ukamkabe kwamba hela amekuwekea hapa.
Mm.
Mfuko wa shati maana yake jambo likitakiwa chap bila kuchangishana, bila kusema bwana fulani lete shilingi 100, mwana wa mfalme lete buku hapa, hamna.
Mm. Kwa pesa anayo.
Ipo.
Okay, hivi mwanamfalme, hebu tuambie kwa kumalizia kabisa, tuambie Alikiba ana plani zipi ambazo hazijafahamika sasa, kwamba sasa hivi mpango wake kuhusu Crown ni upi?
Ndugu yangu, sisi kuanzia mfalme anayeongoza hili jahazi, anayeongoza kasri ya ufalme, na mpaka sisi vizazi vyake, vizazi vya mfalme, huwa tuna kawaida ya kuwa na kaba.
Mm. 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 Mm.
Sijui unanielewa kaba?
Mhm.
Hatuna tantalila. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hatuna tantalila, na mimi sijaja hapa kuja kuuza siri za mfalme.
Mm.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Watu wakae kwa kutulia, wakae mkao wa kula.
Mm.
Crown FM na Crown TV inataka kufanya mambo makubwa, mambo makubwa. Nasema yani inawezekana ikafanya mambo makubwa kuliko hata huo mziki wa mfalme wenyewe ambao umetufanya sisi tukamtambua mfalme. Sijui unaelewa?
Ndio.
Maana mfalme tumemtambua kupitia muziki.
Mm.
Lakini linalotaka kuja kufanyika kwenye Crown, yani mfalme amefanya muziki mwenyewe, akafungua lebo,
Mhm. Mm. Mhm.
akawaajiri vijana wale, vijana wetu.
Mhm. Ndio.
Kuna watu walikuwepo pale wakashawishiwa, akaonekana oh bwana hapa huyo hapo mnakaa mwaka mzima mtoi nyimbo hamtosikika.
Mm. Mm.
Wakatoka wakaenda Konde Gang, wamekwenda Konde Gang kule, wamefanya kazi zao kadri wao, na leo sijajua wengine wako wapi.
Mm. Mm.
Lakini mimi ninachosema wale wote ni wanangu, ni watoto wetu sisi, hatuna chuki nao.
Mm. Mm.
Wamepotea sasa hivi nawakaribisha sasa hivi waitumie hii fursa kabla mambo hayajaharibika.
Mm. Mhm. Mm.
Manake kimbunga kinachokuja, kimbunga hichi kinasomba takataka zote. Maendeleo hayana chama. Kitu anachofanya mfalme, naomba serikali iingilie kati. Serikali isipoingilia kati, kinachofuata media zote mjini hapa zitafungwa, kuipisha Crown FM, kuipisha Crown TV, kwa sababu kimbunga kinachokuja ni kimbunga, sio kimbunga Hidaya. Hii itakuwa sijui niseme kimbunga Shabani au kimbunga Ramadhani au kimbunga Juma. Sijui unaelewa? Kuna mambo ya ajabu ambayo anakuja kuyafanya mfalme katika tasnia hii ya habari. Tukae kwa kutulia, tukae mkao wa kula. Vitu vizuri vinakuja zaidi ya mlivyowahi kuviona katika dunia hii. Naamini mambo yanayokwenda kufanywa na Crown FM na Crown TV, wengine mnaweza mkahisi kama ni mwisho wa dunia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.